Kwa sababu hiyo sisi pamoja na malaika na malaika wakuu, pamoja na viti vya enzi na milki na majeshi yote ya malaika wa mbinguni, twaimba utenzi wa utukufu wako tukisema bila mwisho. Ee Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo, baada ya kula, alitwaa kikombe na kushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu."
Kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu leo na askofu wetu mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, naye mcha Mungu msaidizi wake na wakleri wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki pia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake yule Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Ya walioalikwa kwenye karamu ya Mwana Kondoo.
Na uwalinde wawe na afya njema, uwakinge na magonjwa, misiba na ajali mbalimbali. Bariki kazi na mishahara yao, nyeshea mvua na uzuie jua kali lisinyaushe mbegu shambani mwao, wala mafuriko yoyote yasitokee, wala nzige na wadudu waharibifu wasiingie katika mashamba yao. Mifugo yao iongezeke kwa maombezi ya Mtakatifu Bonaventura na watakatifu somo wao, wakinge na maoteo yote ya Shetani. Wajalie wadumu kukupenda na kukutumikia kwa furaha, amani na moyo wa ukarimu. Mwisho wa maisha yao hapa duniani wafikishe kwako mbinguni, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Ninachokifahamu na kukiamini ni kwamba Mwenyezi Mungu anayetoa baraka zote anawabarikini ninyi na kuwajalia yote ambayo mnaendelea kutukirimia sisi wote tunaofika katika parokia hii kama watoto wapendwa katika ubatizo. Nasema asanteni sana, lakini pia naomba radhi kwa sababu mimi nimefanya utume pamoja nanyi nikiwa kama binadamu, sio malaika. Hapa na pale niliweza kukosea kama sehemu ya ubinadamu wangu. Ninaomba mnisamehe ili kwa msamaha wenu neema hizo na baraka za Mwenyezi Mungu zinisindikize huko ninakoenda makao mapya, ili niweze kutimiza yale ninayopaswa kuyafanya. Kwa sasa nimepewa utume katika jimbo la Kigoma, wilaya ya Kasulu. Tunafungua nyumba mpya ya malezi kishirika ambapo tutawapokea wanafunzi wanaokuwa hatua ya pili kwa ajili ya kujiandaa kuingia novisiati kwa maagano ya nadhiri. Nitakuwa pale kama mama mlezi wa kituo kile. Kwa hivi ninawakaribisheni wote, karibuni Kigoma, karibuni Kasulu. Waswahili wanasema milima haikutani, lakini binadamu wanakutana. Karibuni sana, mtanikuta mimi mwenyeji wenu. Asanteni sana.
Tusikilize matangazo ya Dominika. Leo ni Dominika ya 32 mwaka C wa Kanisa, pia ni Dominika ya pili ya zaka parokiani. Dominika ijayo ni Dominika ya 33 ya mwaka C wa Kanisa. Pia itakuwa ni Dominika ya tatu ya kutoa zaka. Kama mnakumbuka, Dominika ya kwanza hatukuweza kutoa zaka kikamilifu kwa sababu ya uchache wa waamini. Hivyo Baba Paroko ameshauri tuongeze Dominika ijayo, Dominika ya tatu, iwe ni Dominika pia ya zaka. Hivyo tunaomba mjiandae kwa wale ambao hamkuweza kutoa zaka, tuweze kutoa Dominika ijayo. Tunazishukuru jumuiya zilizofanya usafi jana na ambazo zimesimamia misa za leo. Mungu awabariki sana. Dominika ijayo ni kama ifuatavyo. Mtakatifu Charles Eugene watasimamia misa ya kwanza, Mtakatifu Angela Melis watasimamia misa ya pili, Mtakatifu Josephine watasimamia misa ya tatu, na misa ya jioni itasimamiwa na jumuiya ya Mtakatifu Agnes wa Asizi. Na leo pia tunakumbusha misa ya jioni ipo, Sunday school ipo, basi tunaporudi nyumbani tuwalete watoto wetu kwenye misa hiyo. Tusikilize matoleo ya zaka kwa mwezi uliopita. Idadi ya waliotoa zaka kwa mwezi Oktoba ilikuwa ni 1246 ambao wametoa zaka ya 58,978,966. Tukumbuke kwamba waamini waliosajiliwa kutoa zaka kwa parokia yetu ni 4981. Hivyo tunaona kabisa kwamba tulio wengi hatutoi zaka. Basi kila mmoja mmoja ajitafakari, yupo upande wa 4981 au yupo kwenye waamini 1246. Basi tumrudie Mungu na tuyarudie maandiko, tutoe zaka kwa ajili ya kumrudishia Mungu shukrani. Tusikilize matoleo kwa Dominika iliyopita. Matoleo yote kwa misa zote mbili ilikuwa ni 2,322,900. Tunawashukuru wote wanaotoa kwa moyo. Matoleo shukrani kwa wiki hii. Kristo mmoja anamshukuru Mungu kwa baraka alizomjalia, shukrani yake 100,000. Kristo mmoja anamshukuru Mungu kwa kupata ajira mpya na kwa maombezi ya Mtakatifu Rita wa Kashia azidi kuomba ulinzi.
Safari njema na utume mwema. Asante sana kwa utume uliotukuka ambao mmefanya parokiani, na pia kwa ile imani ambayo mmeifundisha na kuirithisha kwa watoto wa parokia hii. Na tutakia pia kwamba huko wanakoenda na katika utume ule mkubwa zaidi wa malezi, basi mkaendelee kuirithisha hiyo imani. Mungu awabariki. Bila shaka SGR ikifika huko tutatembelea kule mwisho wa reli. Na watu wanaoitwa kwaya Mtakatifu Josephina Bakhita, mmewaona hamjawaona? Mimi sijawaona kabisa. Sijawaona bado. Wasimame kidogo watusalimie. Basi nawapa sekunde chache kabisa za kujitambulisha, kwa sababu na lugha yenu maalum ya kutumia, basi sio kwamba mtaje majina yetu, lakini mnajitambulisha tu kidogo. Mnasema yale maneno mliyoyasema hapo sasa hivi muda sio mrefu. Haya, wakati naenda pale chini pengine mseme tusimame mahali palipo juu. Kuanzia hapo tu. Asante sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Jubilei 2025. Asante Baba Paroko msaidizi. Sisi ni kwaya Mtakatifu Josephine Bakhita kama alivyotangaza kiongozi, tunatokea parokia ya Roho Mtakatifu Segerea. Mimi hapa naitwa Mama Ominde, mimi ni mwakilishi kwenye kamati ya nidhamu, wapo viongozi wenzangu, lakini wakati wa mwanga huu wa matumaini tumesema tusimalize tu bila kuwatembelea ndugu zetu, majirani zetu wa Kinyerezi. Tukaja na ujumbe wa uinjilishaji ukiwa katika flashi hii. Hii flashi tumeipa jina linaitwa Moyo Wangu Wamtukuza Bwana na Roho Yangu Inafurahi. Ukienda ile Injili ya Luka sura ya kwanza aya 46 ndio utenzi wa Mama Bikira Maria baada ya Mtakatifu Elizabeth kurukwa rukwa na akili baada ya kumwona Bikira Maria, akasema imekuwaje mama wa Bwana wangu anakuja kunitembelea mimi? Bikira Maria hakuwa na majigambo katika roho yake ya unyenyekevu, akamwambia moyo wangu wamtukuza Bwana na roho yangu inafurahi. Kwa hiyo na sisi ndugu zetu tumekuja na ujumbe huu, tunaomba muupokee. Na Baba katika mahubiri yake amesema watu tumelala, tuko kama na hatuko, na itawezekana hata wakati mwingine unazikwa hata bila kujua kama ulikuwepo duniani. Sasa basi ukainjilishe, ukawaamshe na wale waliolala kutoka katika flashi hii ambayo ina idadi ya nyimbo 9, lakini zote zenye tafakari nzuri. Moja kubwa zaidi, moyo wangu wamtukuza Bwana na roho yangu inafurahi. Tunajua mtatuunga mkono ili tukitoka hapa tusiishie Kinyerezi tu, twende hata mikoani. Kwa nguvu zenu Mungu awainue, na zaidi sana muendelee kutakatifuza. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Asante Baba Paroko. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asante.
Mama Ominde sio tu mwanakwaya, ni mwalimu pia, kwa hiyo ukiona anaongea kwa kirefu zaidi anajaribu kufikisha ujumbe. Asanteni sana, asanteni kwa ukarimu, kwa safari hiyo ya uinjilishaji na kwa utume wenu. Mungu aendelee kuwabariki sana. Bwana Josephine Bakhita.
Nimesahau neno moja. Pamoja nasi tumeandaa zawadi ya Baba Paroko. Tunaomba viongozi wamkabidhi Baba Paroko msaidizi kama sehemu ya uinjilishaji wetu. Kwa hiyo hatujaja mikono mitupu. Asanteni sana.